Heshima, tuwapigie makofi. Ni vizuri tu. Karibu sana, nimeweza kuona mheshimiwa amekuja kulia nasi kutufariji. And we sincerely appreciate and thank God.
And I had two ways of greeting each other. It's not wacha mwana kana sindu sya muthemba usu. We had two ways, and there's a reason for that. One is when I will come, we will just look at each other without saying anything, and then she starts laughing. And that was a greeting, which was very special. We look at each other's eyes like we are here, and then she will start laughing. That was one way. The other way, I used to ask her, Ndunambokwa? You know what it means? You haven't died. That was the greeting. Every time I came home, that is how I used to greet my mother. Ndunambokwa, even before I sit down. And the reason is, throughout my life, she had many stages of death, symbolically speaking. When I left Form 2, I was employed as a teacher, UT. And when results came for me to go to Form 4, because that time salary was 400 shillings, she said, this money is enough, don't go to school. I told her, no, I'll go. And she helped me to go through school through a lot of difficulties. Then after Form 4, I was again employed as a UT teacher, earning 800 shillings. And she said, this money is enough for us. You will never find me if you go ahead to Form 5 and 6. Okay, and they are not here. So I went to Form 5 and 6. I came back. And then I was told to go to university for 5 years to do medicine. She said, now you won't find me. Because I had been employed at Webuye Pepper Mill, earning a salary of 1,500 shillings, which was a lot of money that time in 1977. I said, no, you won't die. I went to the university, I finished university. I was happy to have her at her graduation at the main campus. And we continued. And the rest is history. That is why I always asked her, Ndunambokwa, and since I used to come every week, you can imagine that was a weekly reminder. So, apart from being my mother, she was my friend. And we have a lot in common, both in character. I assimilated her values. But she taught us hard work, humility, and to be friendly to people. And I think that has served us well.
Lakini kitu ambacho tunahitaji sana ni upendo sisi wa Kenya. Tuache backstabbing, tupendane. BBI kusema kweli kila mtu ameipenda na wamefurahia. Tuweze kuikarabati tu ikaweze kuwa ambayo inapendeza, iwe ni document ambayo sasa imetengezwa na Wakenya wenyewe. Tunaposimama kama viongozi na kuzungumza, tuzungumze maneno ya kuleta Wakenya pamoja.
Alisema sote tusome, ama sivyo? Kwani sisi tuliambiwa watu wa serikali pia tusisome? Basi tunazidi kusoma hiyo document. Na mimi from where I sit, document ni maridadi na tunaifurahia. Hakuna nyumba ambayo haina mlango. Mlango wa Lower Eastern ni Mheshimiwa former Vice President amekaa hapa, Kalonzo Musyoka. Let's not create confusion.
Kwa Wakamba wetu na viongozi wale wengine. He is a known diplomat. Hata Mheshimiwa Rais mwenyewe amemtambua kuwa hii maneno inaendelea kule South Sudan, yeye ana ujuzi wa kuweza kuleta peace. If he can bring peace in South Sudan, hapa kwetu shida iko wapi?
I want to thank you very much because tumeona unapenda sisi huku Ukambani, unatutembelea, hata kesho tuko na wewe kwa kanisa. It is you we usually see tukiwa na Kalonzo Musyoka hapa Ukambani, na tunakuencourage uendelee kutembelea huku. And myself personally na watu wangu wa Machakos, ningefurahia kama unaweza kufanya kazi na Kalonzo Musyoka ili tuendelee mbele, because I know you people, you love God and you are hardworking. The way you are seated there, I wish you could be able even to form the next government, the way you are seated.
Nobody above the law. If you see me and see Mkamba au Mjaluo au nani, si rangi ni moja, damu ni moja. Na nimwambie hata ukikuwa mkubwa, ile mtu unaona anazunguka huko barabara anakunywa gamu, akianguka hapo atachukuliwa haraka kushinda wewe. Let me tell you, we are all equal from God. Let us give each other respect. Let us continue praying for our country to have peace, because peace is very important than anything else.
Ile imekosa sana katika nchi yetu ni uongozi mwenye maadili ya kusimamia mali ya umma kwa njia inayofaa. Ni mambo ya kufanyia watu kazi kutoka kwa moyo, vile tumesikia juu ya mama.
Lazima tuondoe unafiki kwa siasa yetu. Lazima tukipendana, tusipendane tukikumbatiana, lakini kumbe uko na kisu unataka kudunga mtu katika mgongo. Lazima tuonyeshe umoja ambao unadhihirika kwa kila mmoja. Na mimi nasema hivi kwa sababu tumesema juzi tuko kwa BBI. Na hiyo ni mzuri sana. Na kila mmoja wetu ako ndani ya hiyo BBI. Kuna marafiki walikuwa wamejipanga kwa hii kitu ya BBI ati tufanye ukarabati ndio watu wengine waende upande huu ndio sisi tupate upande huu. Sasa tukawaambia hii BBI tuko sawa, tumekubali. Kwa sababu bado walikuwa wanataka mashindano, sasa wanafanya campaign ya us versus them. I want to tell Kenyans, all of us have accepted BBI. We are waiting for the draft bill. We don't mind an expanded government as long as the government led by the people of Kenya, mtu mweusi Mkenya. We have no problem with that. Let us remove the hypocrisy that we have and let's have a country where all of us are sitting together without telling each other I versus them. And those of us who are even in Jubilee, mwache kupanic. There is no crisis. There is absolutely no crisis. There is nothing to be scared about. Ngoma ikipigwa huko mtaona vile itaimbwa, itaimbiwa vizuri. Saa hii, let's avoid crisis and work together. Wewe, Your Excellency Kalonzo, no problem. Tembea na rais. Tembea pia na Raila. Lakini tembea pia na Ruto. Huwezi jua. Huwezi jua. Yeah. Tembea. Mtu wacha nikwambie, mtu asikuletee fitina ati oh, unajua Kalonzo, ukitembea na Ruto utazama, ukitembea na Soso utazama. Jipange wewe mwenyewe. Huwezi jua. Na vile mimi ni rafiki yako, tunaweza na hii expand nini, tunaweza jipata mahali mimi na wewe tunapanga maneno. Wewe namna gani bwana? Usilalie nini? Kwa sababu wengi wao wenye wanajaribu kusema usiende na huyu, usiende na huyu, wanataka kuweka wewe parking ndio na wakae pande ule wafanye na mwingine, alafu wamepanga huyu kwingine, wataki wewe ukue hapa na wataki wewe ukue pale. Wewe jipange, sisi wote tushikane, tupeleke Kenya mbele.
Wambwe nyinyi mnasema hatukatai, Murkomen mnasema hamkatai. Kitu gani hamkatai? Na document imeletwa, Rosi yuko pale, wakatengeneza, wakaleta, ikarudishwa kwao na hatuambiwi ni kitu gani imekosekana ndani. Ambapo yasi mwenyewe ulea, waacheni kutuandaa bwana. Waacheni kutuandaa. Tuna macho na akili.
Mimi nikiwauliza nyinyi mlioongea hapa wote, niwaulize kwa nini hiyo kitabu imerudishwa kwa kina Rose Museo? Utaniambia ni nini imeenda kuandikwa ndio usimame hapa useme hatukatai? Mungetuambia ukweli, mseme imerudishwa, sasa tunangoja tuone kitu gani imewekwa ndani ndio tuikubali au tuikatae. Mimi nataka kutangaza juu ya Wakenya walioko na maono kabla haijarudi tena, na tuangalie kitu gani imeandikwa. Hatuko ndani. Hii katiba kama inabadilishwa, tuweke Prime Minister apate kazi, sijui ni nani, au naibu wake, na rais mwingine atokee pale na naibu mwingine pale. Akamba, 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 mwatethwa na chau. Hiyo itakuja, mutaikubali, maji itakaa pale pale, shida zenu pale pale, elimu ya watoto wenu pale pale. Tunachotaka kubadilisha Kenya ni kitu kimoja, tufuate sheria vile iliandikwa na mambo itakuwa shwari. Na ukibadilisha hii katiba kwa sababu watu fulani wanataka kazi, mujue tumejiweka katika mstari wa kupindua katiba kila wakati. Ikibadilishwa, hata akili za watu zinabadilika, matumbo ya watu inabadilika, stailo ya uongozi inabadilika. Kwa hivyo mimi nataka tuambiwe ni kitu gani inatafutwa, na tutakubaliana tukijua ni nini.
I will never be part of that negative tribal formulation. If we want to save this country, this is why nilipozungumza kwa BBI launch, ndugu William unakumbuka, I said we open the doors to kila mtu. Ukiingia Ukambani, I disagree na kina Kiema Kilonzo hawa na kina senator ationgea na Kalonzo. I mean, look at me. I'm not even as big as a chairman. Kila mtu aongee na kila mtu mwingine. Kila mtu aongee. Let there be freedom. Nikienda kuuliza kura kwa Kalenjin, I don't want them to look at me as Kalonzo Kamuka kutoka Ukambani. I want to go to any place in Central Kenya nikaombe kura, sitaki nionekane Kamui Kamba amekuja. I want to go to Western and I want everybody, Raila, Mudavadi, kila mtu aje Ukambani, waitishe kura zao. This is how we are going to save this nation. I'm raising the red flag direct from Juba. Hey, we will never accept those things again. Kushurutishwa kufanya maneno, unajua roho yako ni wrong. Never again. Sio mimi Kalonzo Musyoka. When we are at the negotiating table, hiyo ndio maana ya mtu wa mkono. Na wewe mwetu wako. Hey. So from today, let us be clear. We have no option but to unite this country. Over that, please take it to the bank. We must unite Kenya so that it even makes sense for anybody to want to be president or prime minister. As it is, ni shida tupu. So on the 7th of next month, tumeitisha a BBI meeting in Wote. Na tunakaribisha wote wale walioko Bukhungu Stadium wakuje pia. Kujeni. Kujeni. I also saw what William actually said, na nyinyi wana BBI, na nyinyi pia endesheni maneno. So depoliticize it as well. Have your programs. But of course, you cannot blame political leaders. This is a time wanajipanga. Na ndio nasema tuko kwa meza, wakijipanga tunapangana pale. This time, God willing, tuatha nyamweno ngo. You know, I avoided sitting next to you because ataanza mastori. Hey, mastori mengi, mastori. Mimi sio mtu wa story. If you have a problem with me, ask me. Ask William. Thank you.
Thank you, my friend. Wakenya wote tumekubaliana mambo ya BBI vile imependekeza, na tumeuliza jopo la Haji na mama wetu wa kaunti hapa watupangie taratibu ya awamu ya pili iletwe hapa Kitui ama Kibwezi West, Ije katika kila sub county, wananchi watoe maoni, ndio tuweze kuleta maoni ya Wakenya wote pamoja. Na hakuna maoni ati ya muhimu na ingine ati ni duni. Hapana, maoni ya mama mboga ni maoni, maoni ya mtu ya kiosk ni maoni, maoni ya makanga ni maoni, maoni ya pasta namna hiyo. Sio ya kwamba ati maoni ya mwanasiasa ni superior kuliko maoni ya mama mboga. Hapana, sisi wote ni Wakenya, my friends. Ama namna gani? So, hiyo tu ndio tunasema kila maoni iletwe pamoja na tuache ubabe wa kisiasa. Kuna wakati tutashindana kisiasa, no problem. Ala, si namna hiyo. Lakini saa hizi katiba sio ya chama, katiba si ya wanasiasa, katiba ambayo tunaangalia ni ya Wakenya wote. Ama ni aje, my friends? Si namna hiyo? Kwa hivyo sisi wanasiasa tuwapatie Wakenya wa kimo zote na viwango vyote nafasi ya kutupatia maoni ili tuweze kutengeneza Kenya yetu sisi wote. Kwa hivyo tunaunga mkono ile juhudi inafanywa na kamati ya BBI, na kila Mkenya ajitayarishe atoe maoni yake, na tumesema hakuna maoni sahihi, hakuna maoni isiyo sahihi. There are no superior views, there are no inferior views. Every view is important from every quarter. And that is what we want to do as a nation. Kwa hivyo mimi nawauliza tutembee barabara hiyo ili tuweze kuwaunganisha Wakenya. Nimesikia mumemwambia Stephen ya kwamba kulia, kushoto, mbele na nyuma lazima usimame rais. Hiyo si mbaya. Lakini unajua hata mimi niliambiwa hivyo na wengine ambao wananisupport. Lakini mwisho nikakuja nikapima, nikaona wenye kusimama ni wengi, lakini wenye kushinda ni tofauti. Kusimama ni sawa, si namna hiyo? Kwa hivyo msipatie Kalonzo masharti ati lazima usimame. Mwambie Kalonzo, wewe enda panga na wenzako, mpangane namna hiyo namna hiyo, alafu tuone. Wewe unajuaje? Pengine bahati inaweza unajuaje? So twende pole pole namna hiyo namna hiyo, hakuna haja ya so pole pole. Unajua Kalonzo, hawa watu saa zingine wanatuenjoy kwa sababu mtu anakaa hapo anapima, anaona bora Kalonzo anasimama akuwe rais, mimi nitapata kiti yangu ya bunge, mimi nitapata kiti yangu ya senate. Akikosa apate, hiyo ni juu yake. So lazima hata sisi tunapima hii watu wasituangushe wakitafuta viti yao, ama namna gani? Yeah, lazima tuambiane ukweli. So lazima tujipange mzuri namna hiyo namna hiyo. Kenya hii ni Kenya yetu sisi wote. Stephen, wewe umejaribu kusaidia huyo, imeshindikana. Mimi nilijaribu ikashindikana. Mimi ndio huyu nimekuja nimesaidia Uhuru, amekuwa rais. Sasa Uhuru anaenda retire. Sasa my friend, so tuendelee namna hiyo, tukiongeleshana. Unajua sasa hii BBI imefungua mlango. Huyu anaongea na huyu, huyu anaongea na huyu, huyu na ule mwingine. Bas, Kenya inaenda mbele. So tuendelee namna hiyo, tushirikiane, tufanye kazi pamoja ili Kenya tuipeleke mbele.